Mimi tuko jamaa ananiambia ufai kupanda kwa hiyo madhabahu. Hiyo unachiki area ya father usimama.
Inahonga juu high table.
Huyo jamaa ni restrict kupanda hapo man.
Na reason
Mpaka saiki ya job ikaisha.
akupatia reason.
Ati sijui hiyo ni area takatifu sifai kupanda panda ovyo ovyo. Nikashindwa kwani huu jamaa huu pastor amesimama hapo na mimi shughuli tofauti iko wapi?
Tofauti ni gani?
Na si ati nitembea hapo nafanya dhambi.
Unajua, yes, dressing code. Mimi nikivaa smart tu ama tedem akivaa fit. Obvious your dress your choice. Lakini huwezi enda mahali mpiga mini, mvaa mini, then pastor ako pale kwa madhabahu na kuangalia. So anafikiria nini? Masa. Na macho pia inapazia na sisi wote ni binadamu. Sisi wote ni binadamu. So unaonanga dini ya Uislamu, hao jamaa wanapenda kuinuana. Unajua na hao wanaamini ya holy war. Yeye anaamini ile kitu atafanya pale mbinguni itamsaidia mbele.
Itamsaidia mbele.
Pale mbinguni amewekewa bikira 10 virgins na asali, kibuyu ya asali.
10 virgin. Alafu leo ni kama tuko tunasonga bado. Nimeona ma subscription wanakaa manze.
Tunasonga bado, ni milestone bado.
Kuna wale jamaa wanatupenda nikipost video hivi wanakam. Yaani wanaonyesha love mtu wangu.
Si ndio? Mulavu muhimu.
Alafu leo najua leo umekuwa na pilka pilka mbuda.
Leo uko na pilika pilika ni biunyi.
Leo inatafutwa kuruka.
Lazima utafute kasongo.
Kweli?
Ni biunyi hapa Pinches kama kawaida, na kama huja like kwa hii video yetu, make sure ume like, subscribe kwa channel yetu na uhit hiyo bell manze.
Ya.
Au sio? Hiyo comment yako muhimu, like yako muhimu, view yako muhimu.
Jo.
Ala.
Alafu
Ubali unanyoa kwa kinyozi? Wewe unaenda kinyozi kunyoa?
si ndio muenda?
Mimi tangu niende kwa kinyozi, mtu kinyozi akaniuliza ati nataka style gani? Hivyo ndio nilisare kwenye.
Ati style gani? Ukachoreanga kwenda.
Nilichorea bana.
Kwani wewe sasa siku hizi wewe unanyoanga wapi?
Si mimi najinyoa.
Ati unajinyoa?
Najinyoa siku hizi.
Na siku na
Uone mmoja mtu kunyoza na kuuliza tunataka style gani bana? Aje sasa?
labda ikuwe dem, si ndio?
Labda kunidenge.
Kuna siku nyingine niliendaga nini kinyozi ingine pale Isili. Nikaingia nikapata ni madem. Unajua hapo kunyoa ilikuwa donga 3500.
Do ngapi? Ai ai ai.
Na nishanyolewa mbuda.
Nako piga price hapo.
Hako ameandika. Hako ameandika kunyoa ni 35.
So
Na mimi unajua niko na hesabu ya 100 mtu wangu.
kuna sababu ya 100.
Alafu unajua kitu unadhani ina increase price ya kunyolewa hapo ni nini? Hapo ndani kuna vile masaa ingine unashikwa shikwa na madem, unaona vitu zimekuwa digital sasa.
Unafanywa tenzo makucha, unafanywa mapedicure.
Lakini kuna muri wangu fulani jo, bili linilemea jo aka come through.
Kunyoa. Ikabidi lakini kunyoa ilingana na mfuko yako, unajua hivyo? Unajua mimi niko memunyu longa na 30.
Kunyoa na
Bado munyu longa na 30 bob.
30 bob. Buda. Mimi unyoa na jill. Na unajua nanyoa tu.
Si bezi inanyoaga. Sinalenga na style gani? Mimi kupiga Jordan bana. Mimi sipige mastyle mingi.
Jordan zinaona iko expensive sana.
Ni 30, siku hizi ni 30.
30 bob. Ni sawa. So hii wiki tumekuwa na mambo mingi.
Tumekuwa na maholiday pia kadhaa.
Ma holiday by the zimekuwa fiti. Sijui watu hiyo wamefurahi.
Tumefurahi. But the
Minister of Education uko nani?
sijangi jina yake. Mimi sijangi jina huyo jamaa.
Haujuangi jina huyo jamaa? Lakini watu hii this time wamesikia fiti design.
Masikia fiti.
Holiday ilikuwa ile Friday ya last ikasongeshwa mpaka Monday.
Madaraka afa kumekuwa na Eid pia.
Eid sasa ndio hii Eid.
But the Eid imepelekaje? Tukiongelea Eid.
Eid imekuwa noma mtu wangu. Nilikuwa na muri wangu fulani akawa ameniorganize kinyama hapo hivyo na mchele. Tumeongea naye asubuhi, ameniambia nikuwe rada nisibuy lunch.
Atakugutua.
Atanishtua. Kufika masaa 8 nashindwa mchele hajafika mtu wangu, nyama sioni.
Mimi na wase wengi,
Nikaamua kumdungia tenje saa. Kumpigia shiki. Nikashindwa huyu jamaa kwa ni nini mbaya ama alikuwa ananipima, alikuwa tu mapara.
Singeingia mosque.
Nikakaa kitu kaa 30 minutes. Siwezi enda mosque na sina kanzu mtu wangu. Siwezi enda mosque. Sasa nikakaa kidogo kitu kaa 30 minutes nikamstua. Halo. Unajua tenje ilishikwa lakini sienda alishika.
Oh,
Tenje vile iliingia tu hivi nikamstua, halo, rada, mchele, kumbe sienda ameshika simu man. Ni wife.
Joe.
Unajua wife ananiambiaje? Ati amegongwa na gari. Kumbe kijana alibondwa na gari masaa alikuwa analetea mcheti mtu wangu.
Ai. Kutea mcheti. No, mimi jana nimeona kina Wafula bana.
Yeah.
Kina Fulo wamegeuka sheikh bana. Eh? Akina Fulo wameingia pale mosque jana.
Eh.
Jamaa jo, we hizi ni gari gani bana?
Ama ni wale wa jamaa ulikuwa unapita nao na hizo kanzu zimechoka.
Si uliwaona jana? Walikuwa wengi. Jana je, kila mtu alikuwa Muislamu. Hadi wale
Eh, makanzu zao manze zilikuwa zimechoka hadi
ziko zimechoka choka. Sasa unajua sasa lakini kwa hivyo.
hata sijapigwa pasi.
Lakini kwa hivyo akina Kamau jo, sasa unajua unajiita Uchieng.
Jo
Pata Uchieng jo ako pale na kanzu, anaingia msikiti pale.
anai eh.
Yeye target yake ni hiyo pilau.
Na ile masaa si kuna masaa bado watu hufuturu ama watu piga piga masuala hapo kidogo.
Aletewe. Ana so wewe unainama tu. Wewe unafanya vile unataka.
Ushajipata kwa shughuli kaa hiyo?
Ah, uradi hiyo uradi na sijaitiwa. Sijaitwa ngorodi hiyo mimi. Hata sijaienda.
Mm.
Eh.
Si manze kuna siku tumeenda bana. Lakini unajua tulifika hapo niliombanga muri wangu nini, niliombanga kanzu na ile chawalai.
Kanzu. Ukapiga ukapandisia.
Sasa nimetokea nimeenda hivyo kufika kwa geti ya mosque nikaanza kutense.
Majishuku.
Mm. Niko na wala jamaa vile nimetense hivi wataona huyu jamaa si wa hapa ama huyu jamaa si Muislamu. Nikaamua kurudi home. Unaona? So sijui watu lakini sasa jina utabadilishaje na labda kuna jamaa nakujua hapo ndani.
Watu badilisha jina.
Huyu jamaa ni Mkristo bana.
Si unajiita Wafula Abdalla.
Wafula Abdalla.
Eh.
Hiyo hata ingiani. Weza tolewa huko siaka mbuta.
Lakini uzuri wa jamaa wananga fair.
Lakini
Unajua hivyo?
True.
Si kama Wakristo.
Wakristo by the way Waislamu wanakuwaga kimoja design.
Si unajua food kikam.
Mimi niko sure unaona hiyo time kama jana. Jana si watu wamekula nyama huko hivyo. Niko sure magate crasher walikuwa wengi Wakristo, si ndio?
Tumekula nyama jana. Walikuwa wengi, eh. Lazima.
Na hawajai kuwa na issue.
Hawaje kuwa naishi na jamaa. Unajua food si fiti kunyima msee food. Eh.
Food huwezi nyima msee.
Huwezi nyima msee food.
Sasa sijui wewe unaonangaje mtu, unachukuliangaje mtu kutoka kwa Ukristo, mtu anaingia kwa Islamic religion?
Wewe ndio kutoka Kristo kwa Islamic, labda through marriage. Labda upata hapo umepata mpoa hapo Halima, Halima hapo, mali safi, anaonga mali safi by the way.
Oh, umepata mpoa na hutaki kumwacha. Halima anakupikia pilau mpaka unachanganyikiwa.
Labda unapikia pilau, jamaa unachanganyikiwa, mtoto mwenyewe unakuwa Mwarabu nakwambia.
Mtoto halua halua.
Mtu aliwaliwa na kupigia mapochopocho hapo unachanganyikiwa mtu yako.
Mm.
So unajua unapatanga labda ukitaka kuingia huko, labda wewe muoe tu.
Mm.
Through marriage pia.
Oh, juu pia unafikiria manzee umetoka naye jani refu, atumwache juu.
Mtoka Naija ni refu. Alafu unajua yeye ndiye aingie Ukristo ni hard. Unajua dini yao haijaruhusu, si unajua hivyo?
Oh,
Yeye kwake ndiye abadilishe Uislamu aingie Ukristo.
kwa hivyo Waislamu wajaruhusiwanga kutoka Islamic kukuja nini Christianity.
Ni noma, yani noma sana, ni noma sana. Si yani si wale wapesi wa urahisi sana kuingia.
Oh.
Lakini wewe Mkristo unaweza ingia Uislamu urahisi.
Oh.
Unajua kuna consequences.
Mm. Lakini Waislamu mimi nilikuja, unajua jamaa muwafuata, mimi ni Kristo ndio, lakini hawa jamaa kuna vile mufuata, kuna vile muwafuata tu chini ya maji, unaona? Muwafuatilia tu chini ya nione hawa jamaa wanafanyanga vitu za ukweli ama huku aje.
Chini ya waba.
Juu hebu imagine hii scenario ya. Unajua jamaa hadi nani, hadi donga mtu yote mwenye ana do, watu uka chini.
Watu kaa chini wote.
Watu uka chini. Ushaonanga zile conference labda nani Ruto ama Riggy G, hata wakina Raila wameenda conference tu ya Waislamu.
Hata prezo akifa.
Jamaa si uka chini.
Wote wanaanga the same.
Watu kwa same.
Au naamini brotherhood na equality. So ile masaa kila mtu ako pale, ako kwa Mungu ya God, ako kwa nyumba ya God, kila mtu ako equal. Hakuna mtu mwenye akujia mwingine. Unajua Christian hapo ndo saa Wakristo na Waislamu, unapata Mkristo, unapata ukienda pale kanisa kuna madhabahu. Na madhabahu pale kuna high table, unajua hivyo?
Manze.
So unapata pasa kukuja na kuku mjamaa.
Hebu niambie kwanza, kuna siku umepiga story nikakumbuka kitu kingine.
Jamaa anapewa steak.
Manze kuna siku nimeitwanga shoot. Sawa? Mimi si unajua mimi kuanga photographer sometimes wa event labda nikiitwa. So kuna time nimeendaga hii area tu Thika Road, kuna church fulani nakoga pale, siwezi taja jina juu ndachoma. Sawa?
Ziko mingi.
Sa mimi niliitwanga harusi kupiga picha. Nimepiga picha, nimepiga picha, unajua photographer ni mtu anakoga amekubaliwa kwenda anywhere.
Anyway.
Ushaonanga photographer anaweza hata ambia Ruto kitu na asikie na afanye.
Nasikie nafanya. Amambo ipo hivi.
Na utembee mpaka kwa ile red carpet.
Ndio sasa.
Sasa usiku mimi nimejieka free, niko napiga shughuli kuruka. Hiyo siku ilikuwa gani? Ilikuwa harusi, si ndio? Nilikujanga kustuka, jamaa mwingine aliniita akaniambia, wewe unajua unakosea. Sawa.
Unakoseaje sasa?
Mimi nilistuka, jamaa ananiambia ufai kupanda kwa hiyo madhabahu.
Hiyo unachiki area ya father usimama.
Inahonga juu high table.
Huyu jamaa ni restrict kupanda hapo man.
Na reason
Mpaka saiki ya job ikaisha.
akupatia reason.
Ati sijui hiyo ni area takatifu, sifai kupanda panda ovyo ovyo. Nikashindwa kwani huu jamaa huu pastor amesimama hapo na mimi shughuli tofauti iko wapi?
Tofauti ni gani?
Na si ati nitembea hapo nafanya dhambi.
Hapo ndio unapatanga Christianity na Muslims.
Unaona? Eh.
Hapo sasa unaona brotherhood na equality.
Eh.
Muslims wako juu sana. Juu hata prezo akikam, hata president akienda mahali ama hata Joho akienda mahali.
So, eh.
Muona kwezi makosa tukienda hata kwa mosque. Aja moto kwa the same.
True.
Pale kunanga cha ukubwa. Ati sisi ni wakubwa tunakula meza moja zi. Kila mtu anakula. Kwa hiyo sinia moja, nyi wote mnapakuliwa hapo.
Na unadhani reason ya unapataga kwa mosque unapata wamama wameina mapande yao na wazai wamelala wameina mapande yao. Reason inakuwaga ni nini?
Ni heshima.
Oh, heshima.
Unajua hata Waislamu pia hata kwa lift. Hawezi share lift.
Lift elevator ya kupanda juu.
Lift, elevator. Hata kwa wanafunzi Waislamu hawezi share lift. Mimi kuna siku nimeingia lift na wanafunzi Waislamu, wanaume kwanza ndio wanawake walitangulia kwanza.
Wanawake ndo walitangulia.
Peke yao wakaenda peke yao. Alafu wanaume, unajua dini ya tukiangalia dini ya Uislamu, ile dini yenye unafunzwa kwa mdogo.
Watu wengi ya madrasa.
Tabia sasa unaona tabia watu wanaingia darasa wakiwa wachanga. So by the time una grow, una grow, una grow. So unajua, yani kitu unafunzwa kwa mdogo. Ni tule ni heshima tu. Yani ile tu kiheshima tu. Wampe na heshima.
Oh.
So unapata mapenye Waislamu, unapata mapenye wazee wako. Huwezi pata wadada hapo hivyo.
True.
Huwezi wapata hapo. Juu ya nini? Juu ya heshima. Unlike zile church zingine unapatanga ni kanisa lakini mtu amepigia mini.
Jo, mpaka siku hizi hadi wana restrict mjamaa.
Pata jo pastor ako pale, una restrict mjamaa, unapata
Unacheki kwa gate hapo unapata kuna longi zimechorwa, zimepigwa picha huwezi ingia nazo, marage, ndizi mamini.
wameandika restrictions. Hufai kuingia nazo. Lakini kuna kanisa zingine bado unaingia nazo, unajua hivyo?
Christianity, si ndio?
Bado kuna kanisa zingine unaingia na mamini.
Kwa hivyo we Christianity na nini na Islami kuna iwe aje?
Mimi kuna mimi na iwei, si iwei kwa ubaya, lakini nikiangalia Christianity wako na ile seme equality na brotherhood.
Ubinafsi.
Jamaa hawajipendi sana pia. Na pia wanaheshimu, wanafuata sheria. Unajua hivyo? Unajua okay, unajua yes, dressing code. Mimi nikivaa smart tu ama tedema akivaa fit. Obvious your dress your choice. Lakini wewe enda mahali mpiga mini, mvaa mini, then pastor kwa pale kwa madhabahu na kuangalia. So una maana anafikiria nini? Masa. Na macho pia inapazia, na sisi wote ni binadamu. Sisi wote ni binadamu.
Lakini unajua mimi dini ya Uislamu nilikujanga kuinulia mkono sababu kuna time fulani Idi ilikuwa inakaribia.
Iko sawa?
Unajua hiyo time jamaa wanakoga yani wamejituma sana kwa ala sawa. Design yani wanakoga wamenyenyekea, yani wanaheshimu amri vitu zinafai kufanywa.
Wanafuata amri sana.
Kuna siku nimejipata Eastleigh tu masaa za jioni hivi. Ile nini sijui hujiita adhara ile kuabu ile ya yeye toka kuna mjamaa ubonga kwa mosque. Shughuli zote zilikuwa zinafanyika Eastleigh unasikia zilisimama.
Daswamaga.
Mpaka nilistukanga kuona mjamaa mpaka alitoanga nini mkeka kale kadogo hivi kwa kiuno, akatandika chini kwa barabara akaanza kupiga swali.
Akatandika hapo. Si ndio na kaswali. Ndakwaga hivyo. So nangata wakifast. Inaangalia fast ya ukweli.
True that.
Nile fast ukipata Muislamu ana fast, ana fast. Not unless kama uko na wewe ni mgonjwa ama wewe ni mama, wewe ni mjamzito ndio huwezi fast, ama wewe ni mtoto mdogo huwezi vumilia, lakini unapatanga vitu wanasema ndio wanafanya.
Ndio unaweza.
Basi unaonanga dini ya Uislamu hao jamaa wanapenda kuinuana. Unajua hivyo? Mimi siwezi kuwa na wewe pale unahangaika na nikuache, hapana. Nitainuka na wewe. So hata kama bado ikitokea wewe pia uko ndani. Alafu unapatanga pia kama uko na biashara pia, unapata ni biashara ya kifamilia pia.
Na sasa hebu labda hiyo tumeangalia pande poa ya Waislamu. Hebu niambie zile nchi fulani za huko side za huko juu.
Kama Saudi Arabia, Qatar.
Jamaa wananga amani. Na huku Kenya tunaonaga jamaa vile wanapendana, yani shughuli yao wanafanyaga tu pamoja. Lakini ukipata kwa hizo nchi za Waarabu sana hiyo Uislamu, jamaa kuna vile wanaga, yani amani hakunanga kwa hizo.
Kuna venye na hakunaga amani. Sijui unajua kuna hii kinaitwanga holy war. Hii holy war yao hii.
Holy war aje.
Si unapatanga kama unapata situations zingine unapatanga watu wanafanya wako kwa hiyo dini, unapata wanaamini ya holy war.
Holy war ni ile vita ya kupigana ile ya kimungu.
Yeah.
So wanaaminianga, unaona hata hizi ma suicide bomber unapata ngao for example Al-Shabaab vile wanakuwa vile wana operating.
Yeah.
So nao wanaaminia holy war. Yeye anaamini ile kitu atafanya pale binguni itamsaidia mbele pale binguni amewekewa bikira 10 virgins na asali, kibuyu ya asali.
Itamsaidia mbele. 10 virgin.
So unapata yeye atafanya kitu akiaminia kitu ama anaaminia kitu fulani.
Oh.
So yeye anajua hii kitu anafanya ako right. Anadeserve kufanyia hii kitu. So unajua jamaa ananga wepesi wa kuua msee sana. Ni mtu wa wepesi wa kumaliza.
Kwa hivyo hata hiyo vita inakuwaga ni iko kwa Quran.
Ile hiyo vitendo hangahuli.
Wewe unadhani Quran ina support kitu kama hizo uaji?
Though sijaisoma Quran, but ukiangalianga vitu wanafanyaga, hao jamaa wanafanyanga vitu hata wenyewe hawa regret. Unajua hivyo. Jamaa na regret. Lakini tukiangalia dini yao nayo, hao jamaa wanafuata dini. Wanafuata dini.
Kwa sababu kuna siku nyingine nilikuwa napita tu maeria nikapata kulikuwa na hadhara ya nini? Hadhara ya Mkristo, Wakristo na nini na Waislamu.
Ukichambua Biblia ya kubishana.
Ile ya kubishana wanachambua Biblia hapa, Quran inachambuliwa hapo next. Ikakuwa ni nini? Ikakuwa ni kila mtu anatoa the truth pande yao.
Pande yao pia.
Nilikujanga kunotice manze Waislamu walishindaga hiyo shughuli.
Wanashindaga. Acha Mungu kuchambanga Biblia. Unajua ndio ukue ndio upatikane hapo kwa sebere hapo, sijui na pasta ama unajua sisi tuko na pasta na mabishop. Lakini unasikianga hao ndio ukue mtu kama huyo inamaanisha kuna vitu umepitia. Kuna lessons umepitia.
Oh. Oh.
Sasa ukifanya kitu unafanya kitu kulingana na kitabu vinakwambia.
Na kitabu vile.
Unajua mimi sasa nikitaka kuwa pastor, mimi naweza kuwa pastor. Hata sasa naweza amka asubuhi niseme acha nikuwe pastor leo.
Kama vile ule jamaa ule madama aliamueni mama ya Yesu.
Yaani niko tu pastor. Sasa unaona unapatanga Kristo anakuwa na madrama mingi.
Oh.
Waislamu wanaonanga madrama. Huyu shana Muislamu ametokea akasema ati yeye ndio Allah. Au utapata Muislamu anatoka nje anasema ati mimi ndio Allah, mnafaa kuniabudu. Hapana. Hao jamaa wanaaminia hiyo dini yao.
Oh.
So wanaheshimu ule Mungu wao. Huyu tu mahali unaweza kumoku.
Hiyo ni ukweli.
Huyu ni kama unamoku Mungu, unajua? Hiyo ni kuna moku Mungu wako.
Hiyo ni ukweli. Yeah, so tuko na mgeni hapo hivi, tulikuwa tuko na mgeni lakini time ndio imesonga kidogo, si ndio?
Time ndio imesonga songa kidogo.
Na mgeni ashaingia, labda tumuingize, utamuintroduce, si ndio?
Right about now niko na mgeni wangu hapa hivi, nataka jiintroduce tujue ni nani au sio.
Yeah man. Big up.
Kabisa, nimeshukuru manze.
Karibu, karibu Creative Television.
Kweli kweli kweli.
Mtaa ni gani?
Mtaa saizi ni Bangu. Nile tu nimeshift shift lakini saizi niko Bangu. So mtaa ni Bangu Darfur.
Yeah man.
Eh, bana.
Labda ujitambulishe pale hivyo tuambie we ni nani.
Mi najiita Basil. Mi ni mgeto, acha niseme hivyo, siwezi enda beyond hiyo.
True that.
Juu niko Darfur, niko Bangu.
Kweli.
So mi ni mgeto naitwa Basil.
Sawa.
Bana.
Yeah man. So mtaa shughuli mnaendelea na shughuli gani huku huku?
Mtaa shughuli ni mob. Siwezi sema shughuli ni gani. Kama ni boy wa mtaa shughuli imeingia lazima ukatch up nayo.
True that.
Huwezi lenga job na una kichele bado unasaka unataka, unaona.
Yeah. Kweli. Yeah, so before come tulikuwa na topic fulani hapo hivyo tulikuwa tunaongelea hii, tulikuwa tunaingiza story ya Islamic na Christianity. Sijui unaichukulianga hizo dini mbili aje?
Mi siwezi ongea juu ya dini, siwezi nikasema wengine ni wabaya, wengine ni wazuri. Ni ile tu dini ni wewe unajiaminia. Ukijielewa kuwa mtu mwenye unaweza kaa mahali, ujielewe, ujue ni nani, hiyo ndio dini.
True that. Na hapa hivi Christianity ukicompare, maybe tu nikuchanganye kidogo tu.
Yeah.
Christianity na Islamic. Unapata ukiangalia Christianity, hao jamaa wengi wao mapasta ama mabishop wanakuwaga wako shughuli, wako after do. Lakini ukiangalia hii shughuli pande ya Islamic, unapata jamaa wanaendaga strict. So topic yetu tumefikia ni huyu jamaa Pinches alikuwa anasema Waislamu wanafuataga Quran, wanafuatanga vile Quran inasema. Sijui wewe pande yako unaweza ionaje?
Kolo mi nimesoma Bible, lakini nikiona vitu Christians wanafanya siku hizi, maze ni out of Bible.
Haziendani, si ndio? Kwa hivyo sasa una prefer
Haziendani. So kidogo ukiona Muslim, kidogo wanakuwaga wamefuata hizo sheria zao. Unajua kuna vitu Muslim hauwezi fanya na ukifanya bado uko kwa ngori unashika. Lakini Christians siku hizi ni mchezo, tumeka kichele mbele, tunaona Mazee, mapato muhimu. Saizi story na kuomba imekuwa si kitu watu wamepatia priority sana, unaona.
Oh. Church zimekuwa business.
Imekuwa biashara, na hiyo kwa biashara siku hizi niliuliza pasta mwingine kitambo nikigrow, nisipoenda church nilikuwanga naona after church mazee, mmechukua paro, mmechukua sijui au wenye wako na cheo hapo hivyo kwa church wanakuja wanaulizia mtu mbona hukuja church nini nini. Siku hizi ni aje mmacha makondoo zinapotea, mnataka kondoo ndio ziwatafute ama?
Yeah.
So nashindwa kuelewa wanakuaje, wanafikiria nini, unaona. Lakini Muslims mazee, Muslims wamefocus.
Wamefocus.
Christians like wametupa mbao.
Bro, tupambao.
Churches zimekuwa tu juu ya biashara nini, na ndio unapata inatuumiza. Sasa unapata watu wako ghetto wamejuanga church ni biashara, si hata ghetto, hata wenye wako huko nini ocha nini, church imekuwa biashara. Utapata in rare cases watu wanaenda church sana sana youths, unaona, na si poa.
True. True. True.
Na sasa
Na unapata vile Pinches amesema hapa hivi ndo ukuwe sheikh pale, ukuwe big man pale mosque, unaongoza watu kwa kuswali. Kuna process lazima upitie, lakini pasta ukitaka kuwa pasta, hata mimi sasa naweza amua nilale usiku ya leo, kesho niamke niseme mimi ni
Kesho asubuhi.
wewe ni pastor.
pasta, na nianze kusaka watu wakuje church in the name of kutafuta do.
Ndio sasa adubatize watu pia.
Naona.
So mi kitu naweza sema hapo nile tu pastor pia amki tu akuwe pastor, lazima kuwe na
Masomo.
kuna masomo, kuna sheria lazima follow, lakini ikizidi kuenda hizo sheria wanatupilia mbali juu wanaangalia mambo ya pesa.
Yeah. True.
Na ukikuja kwa Waislamu sheria muhimu, unaona.
Yeah.
Muislamu hawezi angalia mambo ya pesa ache sheria, anajua atafanya kitu kibaya.
Ndio sasa.
Lakini with Christians mazee,
Wana joke sana.
Juu unapatanga wewe si unaona penye kanisa ni mingi mtaani.
inafaa tujiombee
Kanisa zimekuwa most.
Kanisa zimekuwa mob.
kabisa.
Wewe niambie kanisa zimeshikana karibu tano at one place.
Kwa area moja.
Sasa huyu jamaa akifika Sunday anaeka ngoma, mwingine anaeka ngoma hivyo hivyo. Sasa ule jamaa ule masaa ya ku praise and worship, huwa huu masaa ya ku praise, huwa masaa ana preach, huwa anaimba.
Huwa na preach. Hakuna mtu anasikia washiriki.
Sasa huwa sikizi mwingine. No, unlike nini?
Piche wacha hata kanisa imekuwa karibu karibu. Leo utapata hapa kuna biashara inaendelea, ikifika weekend ni church.
Weekend imekuza kanisa.
Na church ifai church inaekwa tena biashara ingine, si poa.
Inachanganywa. True.
Inafaa kitu moja.
Unaona, si poa. Inafaa kani hiyo church iko tu ni church.
Iko ni church. Sasa leo ni kanisa, kesho imekuwa ni biashara, imekuwa ni chuo.
Kesho ni biashara ingine tena.
Mimi nimeona hadi kuna church imeshikana na klabu.
Inakuwaga.
Ziko.
Tena ziko mob.
Ziko mob sana.
Hata hivi karibuni itakuwa club ikifika Sunday ni church.
True.
Ikifika usiku bado imerudi kwa club tena.
True.
Unaona?
Kweli.
Sasa kanisa imekuwa base yako na game.
Watu Siku hizi watu wana hustle sana.
Imekuwa hivyo.
So umesema we una stay ghetto. Shughuli gani unajihusisha nazo huku? Maybe tuambie maybe vile umegrow ya hizi mtaa mpaka vile umefika inakuwaje?
Mi kwanza nimegrow Kibich, nimepiga shughuli zangu Kibich.
Yeah man.
Though hazikuwa shughuli poa poa, nikaamua tu nijielewe, nijue nini nataka kwa maisha.
True that.
Nikachange area, nikakuja Bangu. So kuja Bangu nikaenda nikafocus na story na interior design. So mi saizi nafanya interior, niko na like 5 to almost 6 years kwa hiyo industry.
True.
Na niko sure na kazi nafanya.
Yeah.
Na pia ningetamani venye niko hapa hivi, siku moja kaa sasa naweza kuwa na upper hand, at least maboys wengine pia tukue tupige shughuli kimoja, unaona?
True that.
Kitu kaa hiyo sasa.
Yeah man, Creative Television iko hapa hivi na hope wenye watawatch video bado tutaacha namba hapo hivyo. Kuna mtu anaweza kuwa anataka shughuli ya interior design akuitie.
Interior, kweli kweli.
So hebu tuambie Bangu uliingia Bangu mwaka gani?
Bangu nimeingia 201.
21.
Yeah.
Hizo ni mwaka mingi sana.
Nimekaa kaa Bangu nile tu maybe sometimes nilikuwa indoors, sikuwa nimepata friends so singeji expose sana.
Oh, hiyo ni fiti.
Yeah.
Unajua sometimes ma best pia ndo hutupa msee. Unaona, ukiamua kukaa peke yako unafanyanga vitu wewe mwenyewe unafikiria, unaona, ufanyi kitu juu ya mbogi.
Jambo kweli.
Vile uliingia 201 ni shughuli gani umekuwa ukijihusisha nao before ujue hiyo interior design?
Before nijue interior kolo sikuweka shughuli naweza jihusisha nao mbele. Juu nakumbuka kuna hadi day nimeosha gari hapa tu mbele. Kuna wakati mwarigisi fulani alikuwa hiyo tips hapo hivyo, Alitaka msamuoshe gari, hawakutokelezea. So ilibidi nikapata na muri wangu fulani tukaosha gari. So ile mboka ilikuwa inaweza jipa, bora do imeingia.
Bora tu uingize do. Na labda shughuli hizi, labda shughuli mbaya mbaya, unajua kuna time mtu anakosanga do, unafikiria tu yani kufanya kitu mbaya ndo upate do.
Kweli.
Labda ushaijihusisha kwa shughuli kama hizo ukiwa Bangu?
Shughuli kaa hiyo sijajihusisha na hapa Bangu, lakini nikiwa Kibich nilifanya shughuli kaa hiyo na sikutamani tena nikuja hapa Bangu pia nikuwe kwa hiyo shughuli. Niliona tu mazee kitu ningefanya labda nibongeshe maboys.
Labda
Story na crime.
Labda tuelezee pale hivyo, maybe kuna mtu atasikia story, unaweza inspire ama anaweza change.
Kweli kweli. So nikiongelea story na crime, crime ina touch inaingia kwa wote boys wa ghetto wenye hawana mboka, crime bado inapata wase wako na mboka unashika.
True.
So like nikiongelea crime naongelea in general. Naweza sema maboys crime si poa. Na kaa tunaweza focus na kitu moja tunataka tufanye, tunaweza kuwa the best.
Inaweza kuwa fiti.
Alafu apart from hiyo, kuwa tu mtu anajielewa, kuwa kama wewe Kolo. Sometimes unakaa chini unajiuliza mi ni Kolo. Niko na purpose gani kwa hii dunia unashika? Nini naweza fanya? Hakuna kitu mtu hawezi fanya.
True.
Hata saizi niache tu interior niseme nataka nikuwe focused na music Kolo. Nijipatie time, still bado nita achieve. Unaona?
True, true. God hawachangi watu wake.
Hawezi acha, ni ile kitu umeshikilia. Ukishikilia na mikono miwili lazima utaenda utakipata.
Yeah.
So ngori shida inakuanga Kolo, peer pressure na group. Unaona? Nikishakuwa na Kolo, Kolo aniambie hatuna ganji, tunataka tuende tusake ganji, tunasakaje? Maybe tuingie kwa kitu fulani, tupore kitu ya mse fulani, tuchukue. Hiyo pesa pia haisaidii Kolo.
True.
Inakuanga tu ya duration kidogo ile ya kujirombosa nayo. Tumekuja tumetulia tuangalie tena ingine, haiwezi saidia. Sasa hizi afadhali tuangalie kazi, usione ni kazi gani.
Na labda hiyo time ukiwa Kibich, labda utuambie maybe kuna shughuli yote uliishaifanya hiyo ya crime ikakupea do mingi.
Mboka ni mboka. Shughuli nimefanya crime. Kuna siku tumeenda kupiga shughuli high rise. Hapo high rise kuna venye madonga ya Kibich, ya Kibich.
High ya Gikomba hii? Oh, ya Kibich.
Kuna venye huko at least ni area madonga, tumepiga shughuli Lango, tukiingia ingia hivyo, tukienda Rongai. So unaweza pata do, Kolo unaweza pata hata ngiri 50, lakini within 3 days hauna hata bob.
Imeisha.
Bado umeparara tu hapo huja invest.
Na uja invest.
Alafu kitu nilikuja nikalearn, pesa inakuja bure ni ngumu kuinvest nayo.
True.
Unaona?
True.
Ile pesa unaweza invest nayo ni ile pesa umepiga shughuli yako yenyewe. Wewe mwenyewe umeona yenyewe nimepiga shughuli jasho imetoka.
Yeah, utakaa chini uone yenyewe.
Hiyo kwanza inakuwaga do ingine iko blessed kabisa. Hadi ukiharibu hiyo siku utamaliza tu kuiharibu utajiuliza nimetumia pesa aje.
Na sasa we nikikuuliza maybe uniambie ni nini ilikufanya ukaamua kuchange ukaingia kwa nini, juu kureform pia si rahisi.
Si ngumu na si rahisi.
Yeah. So ni nini ilikuinspire ukaamua tu wenyewe umeachana hizo shughuli, ukaamua kusoma mpaka ukaivia shughuli ya interior design?
So kureform nayo inakuanga mindset. Ukishaamua unataka withdraw mindset fulani ulikuwa nao kwa mind, una withdraw tu.
Yeah. Yeah.
Lakini saa kitu ilifanya niachane hiyo shughuli ni mamuri yangu ni. Kwanza kuna shughuli tulifanya, ikabidi nimeenda Ocha exile, nikatulia tulia huko. So kidogo kidogo, after 8 months kurudi, nilipata mamuri wangu pia wameangusha, wengine wameenda exile, nini nini. So ilikuwa tu kukaa ghetto, ile tu kujificha, bora uone kesho nini. Ilibidi tu niache. Ni hiyo time ilibidi nimeishi, ilipata nimeishi bado na sis.
Oh. Oh.
So sis pia naona nampatia headache, nampatia shida mob unashika.
Unampea pressure. Eh.
So mtu tu hujiaminia anasema wacha ni withdraw hii, nione tena another new life, nione nini inaweza nisaidia.
You start a new life. True. Na hizo nayo ni vitu zinakuanga. Watu mtu akishamwanga, unajua mtu kenye mimi nilikujanga kunotice mtu akiamua kuchange yeye mwenyewe.
Hizo you happen
Si ati kuchangiwa, yeye mwenyewe ameamua kuchange.
ata change.
Mtu change kabisa. Unaona? Na maybe hii shughuli ya interior design ulianza lini?
Interior design nimeanza 2019, nikafanya fanya interior na kuzo wangu fulani.
2019. Aha.
So sijui naweza semaje, but till today sijui nini ilifanya nitoe kwa kampuni yake.
So nikakaa like one year nikitafuta link ingine naweza nikajoin na wasee wengine, ika come through ndo venye niliingia.
Aha. Ah.
So nikaingia kwa kampuni ingine nikasukuma sukuma. Saizi ni najielewa, naweza piga shughuli yangu one man, mabeshte wanajua.
Aha. True.
So saizi nimeona tu mi pia at least kama saja anaweza kubali pia nikuwe na hiyo, nikuwe na wasee pia tunaweza fanya nao shughuli pamoja, unaona.
Ah, kweli. Hiyo ni fiti. By the way, kazi unafanya kwa mkono inakuwaga ni kazi.
Usifanye peke yako, jaribu wengine pia wajue juu maybe kolo kesho nitakuwa kwa shida, nikose kujua hiyo kazi, maybe hata nimepass, mtoi wangu amebaki hapo, ule nilimsaidia nje atasaidia mtoi wangu.
Kweli. Ah, anaweza save, yeah.
Nisipookolea mtu, hakuna mtu ataokolea mtu wangu, unashika.
True.
Eh.
So hiyo interior design umefanya for how long? Unaweza explainia watu waje wenye wanawatch video?
Interior design nimefanya for 5, saizi ni almost 6 years. Na interior design nikisema kolo, hakuna kazi ngumu na usiyechagua kazi. Like hapo interior niliingia kaa nafunga gypsum, natengeneza wardrobe, kitchen cabinets, lakini saizi nilienda nika learn through others, si hata mimi, nika learn through others.
True. Uko advance. Yeah.
Saizi naweza fanya interior, vitu mob naweza fanya.
True.
Eh.
Yeah man. Sijui kama uko na videos ama pictures zenye za kazi umefanya, nikuweke kwa video hapo ni kuadvertise.
Video ziko lakini ziko kwa simu, ni ile tu sija take time ya kufungua.
Aha.
Nijaribu kufungua account nini TikTok, lakini nilitaka nijishughulishe kwanza.
TikTok. Ah.
Siku nitakuwa tu
Oh. Umerelax.
niko tu poa vizuri, ndio sasa naweza nikapost vitu.
Ah. Yeah man. I hope lakini ziko nazo karibu.
Ziko.
Kwa hivyo unaweza utanitumia nizieke kwa hii video, si ndio?
Nitakutumia uzieke kwa vida.
Yeah man, hiyo itakuwa platform fiti ya kujiuza. Yeah man, so hebu ji advertise pale hivyo kama kuna mtu mwenye anaweza kuwa anatamani kupigiwa interior design. Jibonge.
Mazee, mi nafanya interior design, nimekuwa based on pure interior, nafanya gypsum, wardrobe cabinet, kitchen cabinets, nafanya panga wood block, wood floor I mean, na zingine bora ni interior design kama kutengeneza TV niche, ni mob, siwezi sema zote.
Yeah. True that.
Yeah.
Labda tunakupataje namba ya simu, maybe social media handles.
So namba ya simu ni 07 41 15 87 13.
True that.
Yeah, alafu ya WhatsApp 0701678458.
Yeah. True. Yeah man.
Hiyo unaniget WhatsApp.
Yeah.
Yeah.
So tunahope sana wenye wanawatch video, kama kuna kazi yote inaendana na interior design, unafanya woodwork, si ndio?
Woodwork, gypsum, yeah.
Woodwork, yeah. Yeah, so kama una watch video na uko na shughuli yote inahusiana na hizo manzee, pea bro yetu hapo hivi job. Unaona watu wakireform, mtu anakuwa amejiamulia na ameingia kazi. So umesikia amefanya kazi for 6 years, si ndio?
6 years.
Yeah, so inamaanisha uko na experience fiti.
Na approach 6 years.
Ukipewa job najua unaweza kupiga fiti. Hebu niambie kwa hii woodwork, maybe kuna siku yenye ushaienda ukapiga shughuli ukasikia fiti, donga amekujenga poa, mjavurutana.
Mara mingi sana.
Yeah man.
Mara mingi sana. Juu unajua ukishakuwa mtu anapiga shughuli safi.
Kama mic.
Ni simu, oh, ukishakuwa mtu unapiga shughuli safi, lazima ni simu itakuita. Shughuli safi huwezi tafuta kazi, utatafutwa.
Yeah.
So kuna wakati nimepiga shughuli safi, hadi donga mwenyewe akaona nimepiga shughuli safi, instead ya kunipatia bob 2, ali extend hadi ikakuwa kitu ka bob 3.
Wow.
Unaona, hadi nilishukuru, niliona tu Mungu amenifanyia kitu ya muhimu ya kweli kweli.
Hiyo ni appreciation. Customer kama hao pia lazima wakuange. Ukipigia mtu kazi poa, unapataga mtu anakupea hadi token, unaona?
Anafurahia.
Yeah, so unaweza prove aje watu ati unapiga hiyo shughuli maybe kijimarket hapo
Shughuli kujiprove na kujimarket ni ile tu lazima sasa wanipatie apart from kunipatia job kwanza, lazima wajue napiga hiyo shughuli, ni ile nitakupatia hizo vida venye nimefanya kazi, hata kama ni hizo pics.
wakupe job. Hizo vida.
Kwanza hata mimi mwenyewe kama nimedunga gwanda niko shughuli, waone, waaminie, ndio waone wenyewe nikipatia huyu msee hawezi niangusha kwa shughuli.
True that. Kweli. Na maybe kama kuna mtu anataka job hapo, sijui kama bado uko kwa ino position ya kuita msee job.
Saizi juu unajua kolo nikishajiamini, nikipata mboka yangu lazima nitaita msee. Juu hakuna mtu mwenye anataka fanyie mtu kazi till dakika ya mwisho. Mi pia nitafurahia kana kuwa Na watu wangu na kwa na employers bado tunadunga shughuli pamoja, tukue kama kitu kimoja.
Una employ mtu. True.
Sana sana maboys wa ghetto, ningetamani sana tupige shughuli kama maboys wa ghetto, tujue tumetoka wapi na nini tunataka, achievements gani tunataka in life.
Yeah, man. So tunashukuru sana. Ama kuna kitu yote unataka kusema hapo hivyo before tumalize show?
Mi mazee kitu naweza sema hakuna, ni ile tu kushukuru Kolo, umefanya kitu poa. Kwanza hii project tumekam nayo, uwaga tunatamani tukuwe na project kama hii. Maboys wajitume wakuje kwa project, waseme kitu inafanyika kwa society ghetto, tupate venye tunasaidika. Na mazee msubscribe, msubscribe.
Watu wa subscribe wakuje wengi. Na mimi kitu naomba sana pande yako manzee, watu wenye wanawatch video wasinyamaze tu, ma comment zikam, shughuli mpeane manzee.
Wakuje wengi kabisa, wasinyamaze, zikam, ndio
At least unajua pia bado akikupea shughuli ile mind ile ulikuwa nao kitambo haiwezi rudi. Si ni kweli?
haiwezi rudi.
Yeah, so unakuwa busy hata huwezi fikiria hizo mambo.
The more unafanya, the more unapata kweli.
Yeah man, so tunashukuru sana. Weka uko na shughuli yote yenye inaendana na woodwork, boys wetu wako hapo hivi, namba na wachapa hivyo chini kwa vida. Yeah man. Alafu see next time, si ndio? Yeah, so Creative Television by then inaku welcome again.
Next time
Anytime una feel anytime una feel yote kukam kuvisit, we come hapa ni home, si ndio?
bado tutabonga, bado tutabonga. Kweli kweli kweli, si hata mi peke yangu, hata wenye wanaochi bado tunawakaribisha wakam tu kwa wingi kweli mazee, inshallah inshallah.
Yeah man. Unaweza come. Yeah man. True that. Yo, tunashukuru sana. Subscribe up. True that.